Salamu za upendo katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha sehemu ya tatu au somo letu la tatu kwenye kozi hii ya namna ya kuandika malengo au kuweka malengo yanayofikiwa. Na kwenye somo hili la tatu, jambo ambalo nimekusudia ni kuhakikisha tunaenda kwa mfumo sahihi wa kuweka malengo. Tunaenda kwa mfumo sahihi wa kuweka malengo. Sijazungumzia kuandika malengo, ndiko ambako tutaenda, lakini sasa hivi nasema tu kuweka malengo, goal setting. Nataka nikuonyeshe namna sahihi kutoka kwenye neno la Mungu ambayo mwanadamu amekusudiwa aweke malengo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Karibu sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 kwenye neno la Mungu, Mungu anazungumza na mtumishi wake Nabii Habakuki, anampa maelekezo. Na kwenye haya maelekezo anazungumza vitu kadhaa ambavyo nitataka tutaviendea kwa undani, tutachambua kimoja kimoja ili nikujengee namna ambayo utaweka malengo. Halafu baada ya hapo kwenye somo la 4 tutaanza kutiririka huko namna sasa ya kuyaandika, namna gani ya kuandika, tutaenda kuangalia technical know-hows, lakini kwa sasa nataka tuone namna ya kuyaweka malengo. So Mungu anazungumza na Habakuki kwenye sura ya 2 mstari wa 2, anamwambia iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Alafu mstari wa 3 anaendelea kusema kuhusiana na hiyo njozi, maana njozi hii imefungwa ndani ya wakati, ni kwa wakati ulioamriwa, haitakawia, ijapokawia ingojee, kwa sababu haina budi kuja. Yote hayo Mungu anazungumza na Habakuki. Lakini kwenye mstari wa 2 kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo nataka tuvitazame na tutapause, tutaenda kuviangalia taratibu, tutaenda kuviangalia hatua kwa hatua. Kama mtu atakuwa na matokeo, basi ni mtu ambaye atakuwa amefuata hatua hizi. Jambo la kwanza, Mungu anazungumza naye, anamwambia andika, iandike njozi. Kuna tafiti kadhaa zinaonyesha ni asilimia chache sana ya wanadamu duniani wana malengo. Ni asilimia chache ya wanadamu wana malengo. Na katika hiyo asilimia chache ya wanadamu wenye malengo, ni asilimia chache zaidi, asilimia 10 ya wanadamu wana malengo. Lakini kati ya hiyo asilimia 10, ni asilimia 3 tu ndio wameandika. Kwa wengine wana malengo yako kichwani, wengine yako moyoni, wengine yako kwenye tafakari na vitu vya namna hiyo. Lakini asilimia chache sana ambao wameandika malengo. So Mungu anamwambia Habakuki andika, yani atoke kwenye ile hatua tu ya kufikiri, kuwaza. Hamwambii ya tafakari maono, hamwambii tafakari njozi hii, hamwambii fikiri, anamwambia andika. Sasa kuna jambo ambalo nataka kusema kuhusiana na kuandika. Unapoandika inakuongezea ujasiri. Kuandika kunaleta ujasiri, kunaleta ujasiri kwa namna mbili. Namna ya kwanza, kunaonyesha ujasiri wako kuyaelekea hayo malengo, kitu ambacho hukiamini sana, hukikubali sana, una mashaka nacho na wasiwasi nacho, huwezi kukiandika, huwezi kuandika. Huwezi kuandika kitu ambacho hakijawa kwenye ngazi tunaita conviction, mpaka ikazaa conviction ndani yako. Mambo ambayo hauna uhakika nayo, hakuna mwanadamu atathubutu kuandika. Kwa hiyo ile ya kwamba unaandika inaonyesha ya kwamba una ujasiri na hayo malengo. Lakini vile vile, kwa nini vile vile tunaandika? Kuandika kunazalisha ujasiri, kunazalisha ujasiri. Kile ambacho umekiandika, kwa kadiri ambavyo unakisoma, kwa kadiri ambavyo unakisoma, utagundua kina tabia ya kuzaa ujasiri ndani yako, kina tabia ya kuzaa ujasiri ndani yako. Jambo jingine, kwa nini tunaandika ni kwa ajili ya kumbukumbu. Kumbukumbu. Kwa ajili ya kumbukumbu. Mojawapo ya kitu ambacho Mungu ametukirimia wanadamu ni kusahau, na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kusahau ni zawadi kutoka kwa Mungu. La sivyo, ungekuwa unateswa na vitu ambavyo vimetokea miaka 20.